Hello family, this is the Lucky Mum again here. Welcome to my YouTube channel. I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna msichana hapa anaitwa Linet. Anasema kuwa alikuwa anauzwa kwa nyumba tofauti tofauti. Kuna bosses wenye wakikununua wafanyii kazi wao peke yao, wanakuuza kwa nyumba zingine, unafanya kazi, unaleta pesa na hata unaweza lipwa na hiyo pesa yenye unaenda kufanya contract. So ni kama wao hawakulipi, ni kama wao unawafanyia bure. So hiyo ni kesi ilipata Linet. So Linet vile alikuwa na complain kwa ofisi ya Riyadh, bosi wa Riyadh na huyo bosi wa ofisi na bosi wake ni marafiki, so hakuna kenye walikuwa wanafanya. So kuna ofisi yake ya Kenya walijaribu penye wanaweza, lakini ni kama huyo boss alikuwa anawa ignore. Sasa Linet vile anaeleza ni kama alikuwa anapigwa kwa hiyo nyumba kila wakati, so ilifika wakamtoa nje usiku, akaenda akatupanishwa penye hajui. But finally unajua pale Saudi Arabia ukipita pita askari wakikupata watakupeleka deportation. So ni kama saizi ako deportation center. Kuna watu wanapitianga magumu sana by the way. So story ya Linet inaweza tufunulia kakitu kuwa kuna watu wananunuliwa, si ati wanaenda kufanya kazi tu, wanaenda kutumiwa kibiashara kufanya kazi kwa nyumba zingine, ndio au bosses. Ni kama unalisha boss na wewe unajilisha na hiyo kazi. But sasa in case kama Linet, kama utaona hii video, nataka ukuje inbox yangu unipe namba ya ofisi ya hiyo Saudi ya Riyadh, tujaribu na tuone kama tunaweza kuwafikia. Kama utatolewa hapo deportation uweze kurudishwa nyumbani. Pia unipe namba za agent wako wa Kenya, tujaribu tu penye tunaweza. I feel vile ulirushwa hapo penye hakukuwa na any security, umetupanishwa usiku. That is very sad. Just listen to what Linet anatuelezea ndio muelewe vitu zenye watu hupitia by the way. Tuombeane mema watu wangu.
Okay. Kwa majina naitwa Linet Amina. For now niko Saudi Arabia, niko Sakan deportation. So shida yangu imekuwa bosi wangu amekuwa akinichapanga kila wakati, saa zingine kuniuza manyumba nikifanya kazi. So nikicomplain ofisi ya Riyadh ni marafiki na boss, so hakuna sisaidiki. But ofisi ya Kenya ilikuwa inajaribu inamuongelesha, but ni mtu kiburi, hakuwa anasikia. So ni kama intention ilikuwa ni kuniua juu kila wakati nilikuwa naambiwanga tutakuua, tutakuua. So nachapwa kwa kosa yenye hakuna. Wakiulizwa kwa nini umemchapa, anasema hakuna, si hakuna makosa, kazi nafanya overwork. So last week Tuesday wakanianza tu visirani. Wednesday sasa wakataka kuchukua simu yangu, but before wachukue nilikuwa nimeshaambia rafiki zangu penye niko siko safe, boss anataka simu na wameanza kunichapa. So on Wednesday wakachukua simu, boss kuchukua simu, but hiyo kuchukua simu alichukua kwa vita, akinipiga na bibi yake na watoto kwa room yangu, wakaninyang'anya simu. So from Wednesday, Thursday, Friday, Saturday nilikuwa locked kwa room bila chakula, bila maji. So Saturday usiku boss, mtoto alikuja akaniambia toka, unaitwa. Nikateremka nikauliza boss nini, akaniambia chukua vitu zako twende. Nikawauliza ni usiku naenda wapi? It was around saa 5 saa 6 hivi nikiguess, but sikuwa na simu, but nilikuwa najua ndio matime ya boss kurudi. Akaniambia toka, unaenda kulala kwa mama ya madam, kesho unaenda Kenya. Nikamuuliza naendaje Kenya, simu yangu mko nayo? Akaniambia simu hatukupatii. Na wakanianza vita kunichapa, nikamwambia acha nichukue viatu. Nikachukua viatu kwa room na bag yangu na kibeti, nikatoka. Wakaniteremsha kwa stairs wakinipiga ile nisiongee because there was a Kenyan kwa hiyo nyumba, nilikuwa nataka nimsignal natolewa usiku, but hakusikia juu nilikuwa napigwa nisiongee kwa sauti. So wakanipeleka wakanitoa nje wakaweka kwa, nikaenda na gari ya madam.
Kijana yake ndo drive, but boss tulimwacha kwa nyumba. Nikaenda nikatupwa mahali mbali. So usiku nikatolewa kwa gari nikawekwa nje. Vile niliwekwa nje, sina pa kuenda, sina simu, sina chochote.